Watu hawatakukumbuka kwa mali, umaarufu na elimu ulionayo, bali watakumbuka kwa jinsi ulivyoyagusa maisha yao kwa wema au mabaya. Mwandaaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Siku moja, bilionea Femi Otedola wa Nigeria alipoulizwa kama anaweza kukumbuka jambo lililomfanya kuwa na furaha kubwa maishani alijibu: nimepitia hatua nne za furaha katika maisha na hatimaye nikaelewa maana ya furaha ya kweli. Hatua ya kwanza, nilikusanya utajiri wa kufa mtu, lakini hatua hii haikunipatia furaha niliyoitaka. Hatua ya pili, nikakusanya vitu vya thamani, lakini bado sikupata furaha nayoitaka. Hatua ya tatu, nikapata miradi mikubwa. Nilimiliki 95% ya usambazaji wa diesel yote Nigeria na Afrika. Nilimiliki hadi meli kubwa kabisa Afrika na Asia. Lakini hata hapa bado sikupata furaha. Hatua ya nne ni pale rafiki yangu mmoja aliponiomba ninunue baiskeli 200 za watoto wenye ulemavu na kwenda kuwakabidhi watoto hao. Nilipowakabidhi, niliona mng'ao wa furaha ya ajabu kwenye nyuso za watoto wale, wakiwa wamekalia viti vile wakizunguka na kufurahia. Hapo nilipata furaha ya kweli moyoni mwangu. Nilipotaka kuondoka, mtoto mmoja alishikilia miguu yangu. Nilijaribu kuiondosha taratibu, lakini alinitazama usoni na kuishikilia zaidi. Niliinama na kumuuliza, je, wahitaji kitu kingine? Mtoto yule aliniambia, nataka kuukumbuka uso wako, ili nikikutana na wewe mbinguni niweze kukutambua na kukushukuru tena. Jibu la mtoto sio tu lilinipatia furaha, bali pia lilibadilisha moja kwa moja mtazamo wangu kuhusu maisha. Alisema Femi Otedola wa Nigeria. Baraka zako zimejificha katika kuyagusa maisha ya watu kwa wema. Lakini pia balaa zako zimejificha katika kuyagusa maisha ya watu kwa ubaya. Nimekusamehe lakini sitakusahau. Ni kibwagizo cha wote uliowagusa kwa ubaya. Ndio maana imeandikwa, samehe 7 mara 70 na sio sahau 7 mara 70. Maiki Madoko anasema, siku zote utakumbukwa kwa matatizo uliyosababisha au uliyoyatatua. Umepiga jungu mwenzako akafukuzwa kazi, familia yake ikala nyasi. Hiyo familia inaweza kukusamehe lakini haitakusahau kamwe. Baba mmoja alimtwanga mke wake meno yote ya sebuleni yakadondoka. Mke alimsamehe mumewe, lakini kila mke kicheka pengo linamwambia mume, waifu kakusamehe lakini hajakusahau hadi meno uliyomtoa yote ya yote. Mume alimgusa mke kwa ubaya. Anza kuwagusa watu kwa wema. Kwa mfano, ukinunua vitabu vya Denis Mpagaze atajiriki unadhani atakusahau. Thubutu sana, atakumisi tu. Maana matajiri hawachangamani na maskini kwa urahisi. Rusha basi hiyo 5,000 kwa 0753 665484. Umbariki akubariki. Mbarikiane mpaka mshangae. Ukifuatilia historia za watu wengi waliofanikiwa kihalali, utagundua ni watu wanaojishughulisha sana na biashara za kugusa maisha ya watu kwa wema. Wanatoa misaada, wanafadhili michezo, wanasomesha watu, wanajenga makanisa na misikiti ili wenye dhambi waokolewe. Hata Biblia inasema, waongozao wengi kutenda mema watang'aa kama nyota milele na milele. Soma kitabu cha Danieli 12 mstari wa 3. Kadri unavyojitoa kugusa maisha ya wengine, ndivyo nafasi yako ya kufanikiwa na kubarikiwa inavyozidi kuongezeka, na kadri unavyoendelea kusubiri shukrani kutoka kwa waliowagusa kwa wema, ndivyo unavyozidi kujiweka mbali na baraka zako. Dunia imejaa kina shukrani ya punda ni mateke, na ndo maana Nuhu aliamua kuingia kwenye safina na wanyama akaacha watu. Kazi yako wewe ni moja tu, kugusa maisha ya watu kwa wema. Habari za baraka mwachie Mungu. Kuwagusa watu kwa wema ni biashara inayoweza kuifanya kila mtu, maana kutoa si utajiri ni moyo. Toa ndugu ulicho nacho wewe.
Toa ndugu, toa ndugu, ulicho nacho wewe. Bwana anakuona mpaka moyoni mwako. Bwana we. Ni kibao cha Wakatoliki wakihimizana kutoa. Ingawa kuna Wakatoliki ni wachoyo sijawaiona. Papa John Paul wa pili aliwahi kusema, hakuna mtu maskini sana asiye na chochote cha kutoa na hakuna mtu tajiri sana asiyehitaji chochote cha kupokea. Kuna familia moja ya kimaskini ilizoea kuomba vitu mbalimbali kwa tajiri. Kitendo kile kiliwaumiza sana matajiri kuonekana wao wamejitosheleza kwa kila kitu. Siku moja mama akamtuma mwanae aende kuomba chumvi kwa maskini wale. Mtoto akamuuliza mama yake, kwa nini tukaombe chumvi na wakati tunayo? Mama akamwambia, mwanangu, lengo langu unataka maskini nao wajisikie kwamba na sisi tunawahitaji. Nachotaka kukwambia ni kwamba pamoja na ubilionea wako tafuta cha kuomba kwa ndugu zako wanaokutegemea kwa kila kitu ili wajisikie kumbe na wao ni wa thamani mbele yako. Hii itaongeza upendo na mshikamano. Kwa hiyo, usikubali kuangukia kwenye laana ya uchoyo kisa wewe ni maskini huna cha kutoa. Hata kwenda kufariji wagonjwa ni kujitoa. Fanya hivyo ubarikiwe. Kwanza Mungu anawapenda maskini ndo maana amewaumba wengi, alisema Abraham Lincoln. Kila ukoo una maskini, lakini si kila ukoo una matajiri. Kuna koo ukiwakurupua sasa hivi wachague kutoa milioni 10 ya wanyongwe. Utawanyonga wote maana hata kukopesheka hawakopesheki dede. Lakini kusema ukweli hawa watu mbele za Mungu si maskini kama isemavyo Biblia. Na aliyachagua yale ambayo ulimwengu huyaona ni dhaifu ili awaibishe wenye nguvu. Kitabu cha kwanza cha Wakorinto, sura ya kwanza, mstari wa 27. Hivi, ulishajiuliza kwa nini vitabu vya Denis Mpagaze vinauzwa bei ya utumbo wa kuku na wakati vimejaa madini? Kwa sababu huko kwenye bei che ndiko waliko matajiri wengi. Katika biashara maskini ndo matajiri, wanaitwa mteja ni mfalme. Hata Bakhresa nalijua hilo, ndo maana nauza mpaka maandazi ya jero na pipi za jiti. Ni bora Mpagaze auze vitabu 5 kwa bei che kila siku kuliko kuuza kitabu kimoja kwa 20,000 kwa mwezi mzima. Biashara ni mzunguko. Hii ni kanuni ya biashara kutoka kwa Mungu mwenyewe, ndo maana kaumba maskini wengi na matajiri wachache. Na hao ndo kila unakuzunguka lazima ukutane nao. Ndo maana tukasema biashara ni mzunguko, utajiri umelala waliko maskini. Ndio maana wazungu hawabanduki Afrika, pamoja na kutuita third world countries. Hata mbwembwe za wabunge kule mjengoni ni kura za maskini. Matajiri hawapigi kura. Rusha sasa 10,000 uone kama hajakurushia vitabu vyake vinne. Namba ni hii hapa 0753 665484. Hatumkumbuki Nyerere, Lumumba, Sankara na Mandela kwa umaarufu wao. Hapana. Tunawakumbuka kwa sababu waligusa maisha ya watu kwa namna ya pekee sana. Mandela alikaa jela miaka 27 alivyotoka huko, aliwasamehe wote waliomchoma mkuki moyoni. Ndiyo mkuki moyoni, unadhani kutenganishwa na mkeo mpenzi kwa miaka yote hiyo sio mkuki moyoni? Yaani unalala jela, mke analala nyumbani. Hapo nadhani moyo wa Mandela utatulia. Ni sawa na moyo wa mwanamke unavokosa utulivu mume anapochelewa kurudi nyumbani usiku, hasa siku ya mshahara. Moyo lazima uchomoke, wanasemaga wa Kenya. Wanawake walioolewa wana kazi. Mwanamke mwenye uhakika wa mumewe anapokuwa usiku siku zote ni mjane tu, waliobaki ni pressure tu. Ndio maana mchungaji Mgogo anasema ili uwe salama, usitafute kujua kila kitu, utakufa mapema. Jifanye mjinga uishi miaka mingi na heri hapa duniani. Kugusa watu ni kufanya ya Mungu. Kumbuka ukifanya ya Mungu na Mungu atafanya yako. Ukifanya ya shetani na shetani atafanya yako. Wasapoti wazazi wako ni kufanya ya Mungu. Kuwasahau wazazi wako ni kufanya ya shetani. Uchaguzi ni wako. Lakini kumbuka ubarikiwe mwanangu ina nguvu sana kuliko asante baby nimepokea. Baada kusema hayo hebu niambie mishe zinaendaje hapo ulipo? Au bado kuna issue unasikilizia? Ndo uwasapoti wazazi wako, Waliokuzaa na kukulea kwa taabu sana. Tenda wema usepe. Kikubwa tu wema usizidi kiasi, maana imeandikwa muwe na kiasi kwa kila kitu. Sio unahonga mshahara wote hadi kusahau familia yako. Umeambiwa uwe na kiasi na sio kuacha kabisa. Hapa sina maana uwe na kiasi katika kuhonga. Hapana, maana yangu ni kwamba hata anayehongwa naye ni binadamu mwenye mahitaji mengi tu. Kikubwa mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Kwamba anza kwanza kujipenda wewe, halafu ndo ukapende wenzako na majirani zako. Hivi hawala naye ni jirani yako. Ni bora usambaze upendo upate hasara utalipwa na Mungu, kuliko kusambaza uchungu kalipwa na shetani. Mara nyingi uchungu hujibiwa kwa machozi, kwani machozi ni nini basi? Machozi ni maneno ambayo mdomo umeshindwa kuyatamka. Yanaweza kuwa ya furaha au ya uchungu. Ukiwatoa machozi ya uchungu, umeliwa. Kwani kipimo hicho cha uchungu ulichosababishia lazima kikurudie kwa uzito ule ule, au hata zaidi. Huwa hakipungui. Ni sawa na kutema mate juu lazima ya kurudie. Kanuni za maisha ziko wazi. Zifuate ule maisha. Zipuuze maisha ya kule. Ndiyo maana akaandika kitabu kinaitwa Maisha ni Kutafuta si Kutafutana. Kumbe basi mara nyingi kipaumbele chako kikiwa kuyagusa maisha ya watu, kipaumbele cha Mungu huwa ni kuyagusa maisha yako pia. Neno ubarikiwe lina maana haijalishi limetoka kwa nani. Mwandaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.